Kutana na mbunge Job Yustino Ndugai.
Hapa bungeni nimetumia sehemu muhimu sana ya maisha yangu, takriban miaka 20 sasa. Nimekutana na watu wengi wema sana na nimekutana na changamoto nyingi sana.
Kutoka kulalia kitanda cha kamba, ngozi ya ng'ombe hadi uspika wa bunge, kupanda na kushuka. Mwandaji na mwandishi wa makala haya maalum ni Brighton Masalu na msomaji wako ni mimi Fadhili Komba, sauti ya mamlaka. Ameandika Brighton Masalu. Ukitaka kujua mvua inakunyeshea kwa kiasi gani, kumbuka tone la kwanza lilikupata ukiwa wapi. Sikumbuki nilisoma wapi maneno haya, ila wewe chukua tu ujumbe huu. Safari ya maisha haijawahi kueleweka. Hakuna mwenye uhakika na hatima ya mapito ya maisha yake. Historia hujiandika kwa ufasaha pale tunapoondoka juu ya uso wa dunia. Job Yustino Ndugai ndiye mwanadamu pekee nchini Tanzania kwa sasa anayetawala mijadala mingi katika mazungumzo kwenye mapito ya safari ya mapambano ya mgogo huyu wa Kongwa. Kunywa maji kidogo, kisha kaza mwendo kijeda, uambatane na Brighton Masalu, mwandishi wa habari wa Taifa, na Fadhili Komba, sauti ya mamlaka, katika simulizi hii isiyochosha kumuhusu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Adhuhuri tulivu katika mwezi dume, yani Januari mwaka 1963 ndiyo siku ya kwanza dunia kusikia kilio cha Ndugai akitokea tumboni mwa mama yake, na ulimwengu ukampokea kwa mikono miwili ya shuruba na mseto wa mambo mengi. Alizaliwa katika kijiji cha Laikala wilayani Kongwa hapa Dodoma. Ni mtoto pekee tumboni mwa marehemu mama yake, akikulia katika maisha yaliyojaa shida na tabu zisizoelezeka kwa maandishi. Ndugai amepitishwa kwenye kikango cha maisha, amekinywea kikombe. Ndugai ametembelea kucha, mbigiri na shubiri za maisha anazijua mwanasiasa huyu mwenye historia inayojaza kabati. Ameishi maisha ya kuchunga mifugo, kushindia maji porini na kulala kwenye kitanda cha kamba kutokana na uduni wa maisha nyumbani kwao.
Nimekulia maisha ya shida, dhiki, na miaka mingine tukiwa na janga la njaa mkoani Dodoma, nilipitia maisha hayo. Nikiwa mdogo nililala kwenye kitanda cha kamba, nililalia ngozi ya ng'ombe na kwenye nyumba ya tembe, na nilichunga sana ng'ombe.
Januari 9, Jumatatu saa 12 alfajiri mwaka 1971, Mama Jobu alimwamsha mwanaye Jobu na kumvisha kaptura ya kaki na shati jeupe, miguu ikiwa peku, vijiti vya kuhesabia, mfuko mdogo usiovutia na vijidaftari viwili na kalamu ya mkaa, kisha kumsindikiza hadi shule ya msingi Sagala kuanza darasa la kwanza. Tangu siku hiyo Ndugai alivaa uso wa mapambano na moyo wa nyama ngumu kuyakabili maisha kwa kuumizwa na hali ya uduni wa maisha ya nyumbani kwao. Job Ndugai alitazama kalamu ya mkaa na kuinong'oneza, wewe ndiye mkombozi wa maisha yangu, nisaidie. Na kweli kalamu ikamtii na haikumtupa hadi leo. Mwaka 1977 Mheshimiwa Job Ndugai alihitimu elimu ya msingi na mwaka 1978 hadi mwaka 1981 alihitimu masomo ya elimu ya kawaida ordinary level katika shule ya sekondari Kibaha. Akiwa na uchungu wa elimu ili baadaye amsaidie mama yake, Mheshimiwa Job Ndugai aliendelea na masomo ya elimu mtambuka, yani advanced level, katika shule ya Old Moshi kuanzia mwaka 1982 na kuhitimu mwaka 1984. Mwaka 1986 Mheshimiwa Ndugai alijiunga na chuo cha usimamizi wa wanyamapori cha Mweka mkoani Kilimanjaro na kuhitimu stashahada diploma huko Mweka. Ndugai alipitia msoto hadi shetani akatimua mbio. Ndugai alikuwa mwanafunzi maskini kuliko wote.
Wakati mwingine alikosa hadi nauli ya kurejea nyumbani kwao Kongwa. Kila likizo alikuwa akibaki chuoni kufanya kazi za chuo, ikiwemo kufyeka majani na tafiti, yani research project za walimu, ili apate unafuu wa maisha. Wanachuo wengine wanapopakia mabegi kuondoka, alikuwa akijificha ili asiulizwe mbona huendi kwenu. Mapito ya maisha ya Job Ndugai nyie acheni tu. Akiwa mtoto pekee kwa mama yake, alikuwa akimkumbuka sana mama yake. Ndugai anakiri amekulia kwenye maisha ya shida na tabu na dhiki sana.
Nilikuwa mmoja wa wanafunzi maskini sana chuoni. Baadhi ya likizo sikuwa na nauli ya kuweza kutoka kule Moshi kurudi Dodoma Kongo. Kwa hiyo tukakubaliana na mkuu wa chuo wakati huo kwamba niwe nabaki kutumikia tumikia pale, kufyeka fyeka majani, kupanga panga vitabu store na kazi nyingine ndogo ndogo, wakati mwingine kuwasaidia walimu katika research projects zao, kukusanya data. Na unaweza kukumbuka, nakumbuka jinsi ambavyo wakati wa likizo unapofika inabidi mimi nisiende nyumbani. Wenzangu wanapopanda magari kuondoka, wengine wanatoka manchi ya mbali wakienda Kia kupanda mandege kuondoka kwenda kwao, na Watanzania baadhi yetu walikuwepo wachache wakipanda mabasi kuondoka. Mimi nilikuwa najificha kwa aibu ya kuuliza swali moja tu na wenzangu, wewe kwa nini uendi kwenu? Kwa sababu siwezi kujieleza, siendi kwa sababu sina nauli. Mimi ni maskini. Nakumbukeni nyumbani mimi nilikuwa mtoto wa pekee wa mama yangu, mmoja tu. How I missed my mother. Natamani ni revenge sasa nirudi akanipokea. Lakini bahati mbaya Mungu alishamchukua.
Mnamo mwaka 1989 hadi mwaka 1993, Ndugai alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM kusomea shahada yani degree katika kozi hiyo ya wanyamapori. Mwaka 1994 hadi mwaka 1995 alijiunga na chuo cha kilimo huko Norway katika ngazi ya shahada mtambuka, yani postgraduate, na baadaye alichukua shahada ya umahiri yani masters degree katika chuo hicho na kuhitimu mwaka 1996. Elimu haina mwisho. Ndugai pia amesoma elimu ya biashara katika chuo cha Eastern and Southern African Management Institute kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2008. Safari ya siasa Mheshimiwa Ndugai alianza mwaka 2000 alipojitosa kugombea ubunge wa jimbo la Kongwa. Hapa nataka niseme kitu kimoja kwamba katika maisha yake Ndugai hakuwahi kuwaza, kufikiri wala kudhani kama kuna siku atakuja kuwa mwanasiasa, achilia mbali uspika. Mwaka 2000 katika bunge la tisa chini ya hayati Samuel John Sitta, Mheshimiwa Ndugai alikuwa miongoni mwa wabunge moto mno katika kuishauri na kuisimamia serikali, akiwa sanjari na wabunge kama James Daudi Lembeli, mbunge wa Kahama kwa wakati huo, Lucas Lumambo Seleli, mbunge wa Nzega kwa wakati huo, na wengine wengi. Ndugai aliendelea kupanda kwa nafasi za wenyekiti wa kamati za kudumu za bunge na ofisi ya spika kama msaidizi maalum. Spika Ndugai anayo historia iliyotukuka mno katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2010 hadi mwaka 2015, Mheshimiwa Ndugai alikuwa naibu spika katika bunge la 11 chini ya Mama Anna Semamba Makinda. Novemba 17 mwaka 2015, Mheshimiwa Ndugai alishinda kiti cha uspika kwa kujivunia jumla ya kura 254 kati ya kura 365, akimbwaga vibaya aliyekuwa mgombea mwenza kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Goodluck Ole Medeye aliyepata kura 109. Mheshimiwa Ndugai ndiye spika wa kwanza kuongoza mhimili huo nyeti mara mbili mfululizo. Narudia, mfululizo. Chief Adam Sapi Mkwawa yeye ameongoza mara mbili, lakini siyo mfululizo.
Kuanzia Novemba 27 mwaka 1962 hadi Novemba 19 mwaka 1973. Kuanzia mwaka 1973 hadi mwaka 1975 ni Chifu Erasto Mang'enya, na ndipo Novemba 6 mwaka 1975 hadi Aprili 25 mwaka 1994 ndipo Mkwawa akawa spika kwa mara ya pili na kuondoka madarakani kwa sababu ya uzee. Mheshimiwa Ndugai ni somo kubwa la maisha. Historia yake ni funzo kubwa kwa vijana wengi tuliozaliwa katika maisha duni. Kumtazama Mheshimiwa Ndugai ni kama kusoma barua ya kututaka kusonga mbele na mapambano ya maisha. Mheshimiwa Ndugai ni mwanaume mpambanaji wa maisha. Hapa sizungumzii mambo ya kisiasa, hayo nawaachia vijiweni. Nazungumzia maisha na mapambano yake. Kutoka kulalia kitanda cha kamba na ngozi ya ng'ombe hadi kutembea barabarani na ving'ora vya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siyo safari ya kicheko, ni kilio cha machozi ya uchungu. Kama ni mvua ya maisha, Mheshimiwa Ndugai ameloa kweli kweli, kwani tone la kwanza la mvua ya maisha lilimdondokea mbali katika safari ya maisha hapa chini ya jua. Huyu Job Ndugai ni somo muhimu la wapambanaji wa maisha. Uhondo Online TV inamtakia Mheshimiwa Ndugai kila laheri katika maisha yake mapya nje ya uspika. Kikubwa ni kwamba anabaki kuwa hazina ya taifa kwa busara za kisiasa, uongozi na maisha. Ipo siku tutamleta hapa Mheshimiwa Ndugai atusimulie kwa kina na undani zaidi safari ya mateso yake na maisha. Hili ni bunge la 12. Ifuatayo ni orodha ya maspika waliowahi kuongoza bunge. Namba 1 ni Chief Adamu Mkwawa, aliongoza mwaka 1962 hadi mwaka 1973. Wa pili ni Chifu Erasto Mang'enya, aliongoza mwaka 1973 hadi mwaka 1975. Watatu ni Chief Adam Sapi Mkwawa, huyu anaongoza kwa mara ya pili tena, aliongoza mwaka 1975 hadi mwaka 1994. Wa nne ni Pius Msekwa ambaye yeye aliongoza mwaka 1994 hadi mwaka 2005. Watano ni Samuel John Sitta, yeye aliongoza mwaka 2005 hadi mwaka 2010. Wa sita ni Anna Semamba Makinda, yeye aliongoza mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Hapa naamini vijana wengi wananielewa. Wa saba ni Job Justino Ndugai, yeye aliongoza mwaka 2015 hadi mwaka 2022. Imetosha kwa leo. Mwandaaji na mwandishi wa makala haya maalum ni Brighton Masalu, mwandishi wa habari wa taifa, na msomaji wako ni mimi Fadhili Komba, sauti ya mamlaka, na hii ni Uhondo TV. Daima tunaanzia walipoishia wengine, poishia wengine.